Fatma Isa ni mwenyekiti wa MadinaFoundation. MadinaFoundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inafanya kazi ya kusaidia jamii ya Watanzania katika nyanja mbili kuu ambayo ni elimu na afya. Upande wa afya, taasisi yetu imejikita kusaidia wagonjwa ambao hawana uwezo wa kujilipia gharama za matibabu. Wagonjwa hao tunawasaidia kupitia ofisi za ustawi wa jamii katika hospitali kadhaa ikiwemo hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya saratani Ocean Road, Moi, hospitali ya Mloganzila na hospitali za rufaa ikiwemo Temeke, Mwananyamala na Amana. Wagonjwa wetu huwa wanafika kwenye ofisi za ustawi na kuelezea shida zao, na wengine huwa tunawapata moja kwa moja, wanatuma maombi yao, tunaweza kuwasaidia. Wagonjwa hawa wanalipiwa gharama za matibabu ikiwemo kumuona daktari, vipimo, vifaa tiba na vile vile wagonjwa ambao wako wanahitaji vifaa tiba vya kutumia majumbani. Tunapata wagonjwa wenye uhitaji mkubwa wa mashine ikiwemo oxygen concentrator. Kuna wagonjwa huwa wanasaidiwa mitungi ya gesi, kwa hiyo tunawasaidia kupitia ofisi zetu za ustawi. Kundi hili linajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo wakina mama, wakina baba wa Tanzania kwa ujumla ambao tunakusanya sadaka zetu, na kila mwezi huwa tuna ziara za kutembelea kwenye hospitali hizi. Kila mwezi Jumapili ya pili ya mwezi husika ndo ratiba ya ziara hizi. Huwa tunatembelea Muhimbili na Ocean Road. Mwezi huu tuko hapa Ocean Road na mwezi ujao Mungu akijalia tutakuwepo Muhimbili kama muendeleo inshallah, kama mwendelezo inshallah wa kukabidhi sadaka zetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. MadinaFoundation kama ambavyo imeelezwa na mwenyekiti ni taasisi ambayo isiyo ya kiserikali iliyojikita katika kuhudumia jamii ya Kitanzania. Mimi hapa mbele naitwa Sara Abdallah Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa MadinaFoundation. Tukiwa katika mwendelezo wa ziara zetu ambazo kila mwezi huwa tuna ziara za kushiriki katika hospitali hizi kuu za rufaa ikiwemo Ocean Road, Muhimbili pamoja na Moi. Leo tupo hapa Ocean Road na alhamdulillah kwa mwezi huu, mwezi wa 8, leo tarehe 9 mwaka 2026 tumeweza kukusanya sadaka ambazo sadaka hizi tunazipata kupitia wanachama wetu, ambapo alhamdulillah tuna wanachama mpaka sasa 4300 na kila siku tunachanga sadaka kadri ya uwezo wetu, na kwa makusanyo ya mwezi huwa tunakusanya takriban milioni 18 hadi milioni 20, na huwa tunahudumia wagonjwa kwa mwezi wagonjwa 100, ambapo kwa mwaka tunahudumia wagonjwa 1200. Taasisi yetu imeanza kufanya kazi hii toka mwaka 2021 hadi leo 2026. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa kila mwezi kiasi ambacho tunakusanya cha sadaka huwa tunakitumia kulingana na mahitaji. Mahitaji ya kwanza kabisa huwa ni kuwalipia wagonjwa matibabu, ambapo haya ndio mahitaji makuu ambayo ni ya muhimu zaidi. Kwa hiyo huwa kila mwezi tunapokea kutoka kwa maafisa ustawi wa jamii ambao wanatuletea wagonjwa wenye uhitaji, wagonjwa ambao wengi wao wametoka mikoani, wengi wao hawana ndugu na hawamudu gharama za matibabu. Kwa hiyo MadinaFoundation kwa kushirikiana na ustawi wa jamii wanaweza kuwalipia wagonjwa hao matibabu. Lakini pia huwa tunanunua vifaa tiba. Kama hapa mbele yetu tuna hizi wheelchair ambazo hizi zina wagonjwa wale maalum ambao wana uhitaji wa wheelchair, hawawezi tena kutembea. Kwa hiyo kila mwezi huwa tuna budget ya kununua hizi wheelchair kukabidhi katika hospitali ambayo tunaenda kwa mwezi huo.
Tunakabidhi Muhimbili, Ocean Road, Moi ili kuweza kusaidia wale wagonjwa ambao hawawezi kwa ajili ya kutembea na nini waweze kupata vifaa vinavyowasapoti. Tunawashukuru sana maafisa ustawi ambao tuko nao, tunaoshirikiana nao katika kazi hii. Alhamdulillah. Kwa mwezi huu tumeweza kukusanya kiasi cha pesa shilingi 15,220,629. Takbir. Mwezi huu tumeweza kuwahudumia wagonjwa 139 kwa gharama ya shilingi 8,566,234. Lakini pia tumeweza kuja na mahitaji ya vyakula ambavyo tumevileta hapa. Hivi vyakula ambavyo tumeleta kwa ajili ya wenzetu ambao wanawahudumia wagonjwa kuwapikia kila siku. Kwa hiyo sisi huwa tunawapa nguvu wale ambao wanakuja kila siku na kupika kwa ajili ya wagonjwa wote. Vitu ambavyo leo tumeleta sukari kilo 50, tumeleta viroba vya sabuni 6, tumeleta pampazi kubwa katoni 2, sabuni za vipande, tumeleta ngano PPF kilo 100, tumeleta Prestige ndoo 1, tumeleta sembe viroba 10. Jumla ya gharama ambayo imetumika katika kununua hivi vitu ni 1,327,000.
Takbir.
Allahu Akbar. Leo tukiwa hapa hospitali ya Ocean Road, wagonjwa wa hapa kidogo kuna utofauti. Tunapoenda Muhimbili, tunapoenda Moi, tunaleta vyakula vingi pamoja na yani vitu vingi sana, lakini tunapokuja hapa Ocean Road, wagonjwa uhitaji wao mkubwa ni matibabu zaidi kuliko vyakula. Kwa hivyo basi, tunachokifanya ile siku ya ziara kama leo, tunapata control number za wagonjwa wenye uhitaji na tunaweza kulipia. Kwa mwezi huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kulipia bili za wagonjwa wa Ocean Road pekee milioni 4. Takbir.
Takbir.
Na leo afisa ustawi ametupatia control number za wagonjwa 10 ambao tumeweza kulipia shilingi milioni 1, ambapo wagonjwa hawa tutakutana nao dini na tutawakabidhi risiti zao. Hizi pesa ambazo tumewalipia zinaingia kwenye akaunti zao, ili watakapohitaji dawa, watakapohitaji mionzi, pesa inakuwa kwenye akaunti yao inatumika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu ambao tunaendelea kushirikiana nao.
Ndugu zangu katika imani na ndugu zetu wa Tanzania wote, Madina Foundation kama ambavyo wenzangu wametangulia kuielezea kwa kirefu kabisa, sisi ni taasisi ya Kiislamu ambayo tunatoa huduma mbalimbali za matibabu pamoja na elimu kwa Watanzania wa namna zote. Tuna jambo letu ambalo wenzangu wamelielezea. Kama ambavyo tunajua, maradhi ni mtihani unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye anakadiria kwamba kesho ataumwa, kwa maana ya kwamba tunaowahudumia ni Watanzania wote, na sisi peke yetu hatuna uwezo wa kuwahudumia kama ambavyo tunaombwa misaada hiyo. Huwa inatuia vigumu sana tunapokuwa tunaombwa msaada alafu tukashindwa kusaidia, kwa sababu lengo letu ni kutoa huduma kwa Watanzania wote. Kwa kuwa tumeona mwitikio wa Tanzania umekuwa ni mkubwa, tunapigiwa simu kutoka mikoa mbalimbali tukiombwa misaada ya matibabu, lakini kuna muda mwingine tunashindwa kuwahudumia kwa sababu ya mkono wetu bado ni mfupi, hatuna uwezo wa kuweza kuwahudumia wote. Tukaona tusiendelee kufanya peke yetu, tushirikishe na nyinyi ili tuweze kusaidiana, kwa sababu wengi wetu wa Watanzania, kama si wewe basi kuna ndugu yako ambaye ameshaguswa na Madina Foundation. Kwa hivyo, kwa maana hiyo tunawaomba sote kwa pamoja, kwa chochote utakachoweza kujaliwa, tushirikiane katika hili ili tuweze kuwahudumia wenzetu ambao sasa wamelala maodini, hawana msaada, wanahitaji na wenyewe wachangie chochote katika kuichangia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo sisi tumejitokeza kama wadau, kama Madina Foundation, ili tuweze kupeleka kilio chetu kwa Watanzania wote, tuweze kuwahudumia wenzetu ambao wako mahospitalini. Wengi wengine wamesharuhusiwa lakini hawawezi kutoka mahospitalini, wengine wana maradhi, na mbaya zaidi ni kwamba bado wanaendelea kuhitaji msaada. Sisi kwa kuweka uwazi mkubwa ni kwamba hatumpi mtu pesa mkononi wala hatutumi pesa kwenye namba ya mtu. Sisi tunalipia control number za wagonjwa ambazo zinakuwa zimetoka hospitalini kupitia kwa wenzetu wa ustawi wa jamii. Kwa hiyo ustawi wa jamii wanatupa ushirikiano mkubwa sana.
Na wala sisi hatuleti wagonjwa wetu, tunapata wagonjwa wao kupitia kwa wawakilishi wa Madina Foundation ambao ni ustawi wa jamii. Kwa hivyo tuwaombe tu, sadaka yako utakapokuwa umeitoa katika fundraising yetu, utakuwa umeifikisha sehemu salama sana, na itakuwa katika njia ambayo wewe unakusudia, kwa sababu utakuwa umemlipia ndugu yako Muislamu mwenzako ambaye si Muislamu mwenzako, wa kike au wa kiume, umesaidia kumlipia matibabu yake bila wewe mwenyewe kujua au kwa kujua. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kwa niaba ya Madina Foundation, tujitoe kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Hatutaraji malipo pekee baada ya kufa kwetu, la, tunataraji malipo kwa namna zote duniani na kesho akhira. Leo tutaongezewa katika kile tutakachokitoa, lakini pia Mwenyezi Mungu atatuhifadhia hata baada ya hapa. Kwa hivyo tunawaomba tushirikiane, tuwaambie ndugu na jamaa na marafiki, taasisi mbalimbali za kidini, taasisi mbalimbali za watu binafsi, taasisi za kiserikali, watu wenye uwezo, tushirikiane. Hapa ndipo mahali salama kabisa pa kuwekeza. Hautupi ndugu yangu, unajiwekea kwa ajili yako, kizazi chako na familia yako. Una ndugu yako ametangulia mbele ya haki, una wazazi wako, ndugu na jamaa zako, watolee sadaka hiyo, itawakuta kule walipo na itawasaidia. Kwa hivyo niwaombe tu tushirikiane katika hili, msituache peke yetu, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Ndio maana tumekuja kuwaomba nyinyi kwa heshima kubwa na taadhima ili muweze kutusaidia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.